Malengo 10, hekima 10 alizozitaka Mwenyezi Mungu katika saumu ya Ramadhani tumefeli, na yakihakikika Ramadhani moja tu inatutosha kuingia peponi. Malengo haya 10 tukenda nayo yakawa sawasawa, basi Ramadhani moja inatosha mtu kuingia peponi. Lengo la kwanza ni la uchamungu, atakhalluqu bittaqwa, watu wajipambe na uchamungu. Ukenda kwa ndani, ukenda dipu sana, utaona kama Mwenyezi Mungu ameumba ulimwengu huu kwa ajili binadamu wote wawe wacha Mungu. Maisha yanayotakiwa ni maisha ya watu wacha Mungu. Upande wa binadamu alisema sikuumba majini na watu ila waniabudu, maanake watu wote wawe wacha Mungu, ndiyo lengo. Kwa hiyo kwanza aliwahusia waliotangulia na sisi kwamba sote tuwe wacha Mungu. Akasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu na nyinyi kwamba mumche Mungu. Kwa hiyo lengo ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa watu waliopita, wanadamu wote waliopita kutoka kwa Nabii Adam mpaka hapa, kuna wasia umetolewa na Mwenyezi Mungu kwamba wote wamche Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu akamuhusia Mtume Muhammad, akamwambia ya ayuhan nabiyyu taqullah, ewe mtume mche Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad amehusiwa amche Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile waumini wakaambiwa ya ayyuhalladhina amanu taqullah, nyinyi enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini watu kwa ujumla wakaambiwa ya ayuhannasu, ya ayuhannasu taqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu. Hakuna kilichobaki, hakuna kilichobaki. Kila mmoja amehusiwa na Mwenyezi Mungu amche Mwenyezi Mungu. Sasa nini tunachofahamu? Ulimwengu umeumbwa kwa ajili ya uchamungu, watu wote wawe wachamungu, na watu wote wangekuwa wachamungu wangeutendea haki ulimwengu na ulimwengu ungekuwa mzuri. Lakini mabalaa ya ulimwengu, fujo za ulimwengu, shida za ulimwengu, ukame wa ulimwengu, ni kwamba tunavyoishi sivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu tuishi. Mwenyezi Mungu alitutaka tuishi kama wachamungu, basi hakuna kitu kingekosekana. Mvua zingepatikana, vyakula vingepatikana, maisha yangekuwa mazuri, kwa sababu hakuna aliyebakia ambaye hakuhusiwa na Allah kwamba amche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo lengo la kwanza la saumu ni wanadamu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la pili ni atakhalluqu bil ikhlasi, wanadamu wajipambe kwa ikhlas. Ibada ya saumu imeletwa tujizoeshe ikhlas. Ikhlas ni kitu kigumu sana. Ikhlasi mtu ni kufanya jambo la kheri kwa ajili ya Allah. Walo wengi au tulo wengi, mi pia nimo, tulo wengi tukifanya kheri twataka kiki, tuonekane fulani kafanya. Lakini sasa ugonjwa huu utatibikaje? Ikaonekana iletwe saumu. Saumu ndio iliyokuwa ina siri baina ya Mwenyezi Mungu na mwanadamu. Saumu ndio yenye ikhlas. Hakuna mtu anayeweza kumjua mtu kafunga ila Allah jalla jalalu. Hakuna. Huwezi kusema fulani yule vile alivyotulia, mbona kakasirika, ana saumu. La, aweza kaa aumwa yule na vidonda ndio vilivyomkasirisha, vidonda vya tumbo vimemkasirisha, ikawa yeye amekasirishwa na vidonda, wewe wasema saumu imemshika. Lakini Mwenyezi Mungu ndio anayemjua kwamba yule kafunga au haja. Kwa hiyo ndani ya saumu hakuna anayemjua mwenzake kafunga ila jalla jalalu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ibada zote hakusema ni zake. Mwenyezi Mungu amejichagulia saumu, asema fa innahu li wa ana ajzi bihi, hii saumu yangu mimi. Hakusema swala ni yangu mimi, hakusema hija ni yangu mimi, hakusema zaka ni yangu mimi, Hakuna ibada Mungu alosema ni yake ila ya saumu. Akasema fa innahu li, hii saumu ni yangu mimi, wa ana ajizibi, na mimi ndiyo nitakayelipa. Hizi ibada zote zilizobakia malaika wanaandika thawabu zetu. Ibada zote sisi malaika wanatuandikia thawabu, ila saumu. Saumu analipa mwenyewe Allah jalla jalalu. Amejichagulia saumu Mwenyezi Mungu ni ya kwake, asema fa innahu li. Sasa ibada hii ikikubali, ikisii, ukiifanya vizuri mwezi mzima wa Ramadhani, ukafuata amri za Mwenyezi Mungu, ukaacha aliyokataza Mwenyezi Mungu, hii moja tu inakutosha kuingia peponi, kwa sababu ndiyo ibada aliochagua Mwenyezi Mungu ni ya kwake. Asema fa innahu li, saumu ni yangu, wa ana ajizibi, na mimi ndiye nitakayelipa saumu. Simpi nafasi malaika wala nani kuandika thawabu za saumu, nitazilipa mwenyewe. Saumu ni ya Mwenyezi Mungu jalla jalalu. Hii ni lengo la pili la ikhlas. Huwezi kuwa mukhlis ila ujitahidi katika saumu. Ukiwa unafunga funga hata zile za sunna, unatengeneza katika moyo wako ikhlas. Ikhlasi, unafanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na ikhlasi ndiyo sharti katika kulipwa. Sisi tunafanya ibada ili tulipwe, masharti ya kulipwa ni ikhlas. Kama ibada yako utakuwa umeifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, thawabu zipo. Kama umeifanya watu wakuone kwamba wewe umefanya ibada uonekane, basi utaonekana, lakini thawabu hakuna. Kwa hiyo sharti ya mtu kulipwa ni ikhlas, kufanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni lengo la pili katika malengo ya saumu. Lengo la pili ni hilo. Kuna mwingine afunga tu kwa sababu umri wake hauruhusu, kwamba ndio sasa watu wafunga, mimi nitasema sifungi vipi? Umeelewa? Hafungi kwamba akusudia ibada. Lazima ufunge umkusudie Mwenyezi Mungu. Usifunge kwa sababu ni utamaduni huu, kila ikifika Ramadhani lazima watu wafunge. Sasa nitafanyaje nisipofunga? Utakuwa hulipwi. Funga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, lengo la tatu, hekima ya tatu, kitu kinachokusudiwa katika saumu cha tatu ni asabru, kusubiri. Subra haitengenezwi mahali popote, inatengenezwa katika saumu. Ukitaka kupata subra, angalia kwenye saumu. Saumu ndio inayotengeneza subra. Utakuta subra zote duniani zimekusanywa na saumu. Wafungaji wanavumilia katika upande wa ibada. Siku za kawaida hazina ibada kama siku ya saumu. Siku ya kawaida utasali sala zako za fardhi na za sunna zuna umemaliza, lakini kwenye saumu kuna tarawehe rakaa 20. Inataka subra mtu kukaa rakaa 20 unasali, inataka subra. Lakini wengi wameshindwa na subra, akifika 8 tu anakimbia. Yule sio kwamba ameelewa, hana subra. Rakaa za tarawehe ni 20 bana, 8 ni tahajjudi. Sasa 20 ikiwa 8 ni tarawehe, hata tahajjudi itakuwa ngapi? Kwa hiyo rakaa ni 20. Lakini mtu akwambia a pia imepokewa 8 bana. Sasa kama imepokewa 8, mahali kama kwa gaiwa milioni 20 20 na sehemu nyingine agaiwa milioni 8, wewe unasema mimi hizi milioni 20 sitaki, nataka hizi 8. Kweli sehemu inayogaiwa milioni 20 na sehemu kunakogaiwa milioni 8, wewe utakwenda kwenye milioni 20, utakwenda kwenye milioni 8. Kwa hiyo twendeni kwenye milioni 20 ndio sawa sawa. Kwa hiyo tarawehe ni rakaa 20 ndio yenye nguvu, ndio katika vitabu vingi vya fiqhi yetu sisi watu wa Shafi, Imam Shafi fiqhi yao tarawehe ni rakaa 20. Ama fiqhi nyingine hatuziingilii. Unaweza ukasema ni 8 kwa hizo fiqhi nyingine, lakini kwa fiqhi ya Imam Shafi ziko 20. Kwa hiyo inataka subra kukaa mahali ukafanya rakaa 20, inataka subra. Kwa hiyo ni subra ya kwanza ni ya ibada, lakini subra ya pili ya kuacha maasia. Ukifanya jambo lolote lisilofaa, swaumu itaharibika, utakuwa hukufunga, umemsengenya mtu, umeongopa, umeiba kitu cha mtu, umefanyaje, hakuna swaumu. Sasa watu wote wanafanya subira kujizuia wasiyafanye yale ili swaumu iwepo. Kwa hiyo unaweza ukasahau kitu adhuhuri hapa, alasiri ukaja ukakikuta. Kwa nini? Watu wote wanaogopa, wanakiogopa kiatu. Shekh, mtu amesahau kiatu shekh, tena kizuri, lakini kila mmoja anakiogopa, do kikichukua kile sina swaumu shekh.
Basi chakwisha, mimi sina swaumu. Na kweli ukikichukua huna swaumu. Kwa hiyo watu wanaogopa, yani ni kipindi cha kheri kweli kweli kipindi hichi, watu hawafanyi mambo yasiyofaa. Kwa hiyo subra ya kuacha mambo yasiyofaa, mtu anaacha chakula, mtu anaacha maji, mtu anaacha mkewe wa halali. Hii inataka subra, na vyote hivi mtu ana uwezo akavifanya, anaweza akajificha wala mtu asimuone akavifanya, lakini subra ndio inomfanya asifanye vitu kama vile. Hiyo ni lengo la tatu la saumu. Lakini lengo la nne ni muraqabatullah jalla jalalu, kumchunga Mwenyezi Mungu. Saumu ina kumchunga Mwenyezi Mungu. Mtu anaweza akafanya lolote katika kipindi cha saumu, lakini kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu hafanyi. Na ndio maana hii saumu ikaikwa katika daraja la ihsan. Katika nguzo za dini ni tatu, kuna Uislamu, kuna imani, kuna ihsan. Saumu iko katika kundi la ihsan. Ihsani ni nini? An ta'budu Allaha kaannaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, ikiwa humuoni yeye anakuona. Kwa hiyo kuna watu wanaitwa wanafanya ibada takatifu. Utakatifu wa ibada ni kufanya ibada kana kwamba Mungu anakuona. Hapa nikifanya hichi, haya watu hawanioni, je, Mwenyezi Mungu ataniona? Hiyo ibada ni safi, hiyo ni ibada takatifu kabisa. Na katika saumu ndio kwenye utakatifu wa ibada. Mtu yoyote aliyefunga aweza kufanya kitu asionekane na mtu yoyote, lakini anashindwa kwa sababu ya kumwangalia Mwenyezi Mungu anamuona. Kwa hiyo kule kumwogopa Mungu anakuona, ule unaitwa utakatifu wa ibada. Ni kumuogopa, ni kufanya ile kumwogopa Mwenyezi Mungu katika ile ibada kana kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, na kana kwamba wewe unamuona, na kama humuoni yeye anakuona. Hili ni jambo la nne muhimu sana, mambo haya kuyazingatia. Lakini jambo la tano, intisaru ala al-aada. Sisi wanadamu tumezungukwa na maadui. Hii swaumu haikuja ni ibada tu, lakini imekuja kutuokoa na maadui zetu. Hakuna mwanadamu hana maadui. Adui wa kwanza ni wewe mwenyewe, nafsi yako. Qur'ani imetangaza ikasema, inna nafsa la ammaratun bisu, nafsi inamwamrisha mwanadamu afanye uovu. Nafsi ni adui mkubwa wa mwanadamu. Kupotea kwa mwanadamu, kuangamia kwa mwanadamu, yote yanasababishwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni nafsi. Sasa ukifunga ndiyo tiba ya maradhi ya nafsi. Ukifunga ni tiba kubwa, ni dawa kubwa kwa mtu ambaye kwamba nafsi yake ni dhaifu, lakini akifunga itaimarika. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kuna adui sheitani, mashaitani yako na watu wanapotezwa na mashaitani. Lakini ikifika Ramadhani, Mwenyezi Mungu anawatuma malaika kwenda kufungwa pingu wale mashaitani wasiwakere hawa wanadamu wakifunga saumu. Kwa hivi sasa sheitani hana nafasi. Watu wanafunga saumu zao bila mashaitani, hakuna ushaitani wa aina yoyote hivi sasa, kwa sababu wamefungwa mapingu mashaitani kwa ajili ya saumu. Huyu ni adui wa pili. Adui wa tatu ni adui huyu wa dhahiri wa kivita. Waislamu huko nyuma, vita vya Waislamu wakiutetea Uislamu, vita vingi vilipiganwa katika mwezi wa Ramadhani, na ndio vita walioshinda sana Waislamu. Vita ya kwanza ni vita ya Badri, ilipiganwa mwaka wa pili Hijiria, Waislamu walishinda na walikuwa kidogo. Waislamu walikuwa 1000, makafiri walikuwa zaidi ya 3000, lakini walishindwa. Kwa nini? Kulikuwa walipigana Ramadhani, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili, basi walishinda Waislamu. Lakini vita ya mwaka wa nane wa kuikomboa Makka, Fathu Makka, kufunguliwa Makka, ilipiganwa vita mwaka wa nane, ilikuwa Ramadhani, Waislamu wakashinda. Vita iliyopiganwa Andalus, Andalus ni Spain, Waislamu walipigana na Waspeni mwaka 92 Hijiria wakashinda, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Lakini vita iliyopiganwa inaitwa Azulaka, vita ya wazungu na Waislamu, Waingereza na Waislamu walipigana mwaka 479, walipigana na Waislamu wakashinda, ilikuwa mwezi wa Ramadhani. Vita ya mwisho ni Ain Jalut. Waliosoma tarehe ukiwatajia Ain Jaluti wanaelewa nini maana ya Ain Jaluti. Vita hiyo ya watu wanaitwa Maghul walipigana na Waislamu, vita ya Ain Jaluti mwaka 658.
Vita hiyo ilipiganwa na Waislamu wakashinda, na ilipigwa na Ramadhani. Hii ni kunusurika na maadui kwa sababu ya saumu. Si saumu hii ya Ramadhani tu, hata hizi saumu za sunna kama unazipendelea, saumu za Jumatatu, saumu za Alhamisi, saumu mbalimbali, ikawa wewe ni mpenzi wa kufunga funga katika siku za kawaida, utaona wewe uko mbali sana na maadui. Maadui watakuwa hakuingilii ingilii sana. Kwa hiyo saumu katika faida zake ni wewe Muislamu kunusurika na maadui. Tukiacha kwamba ni ibada kubwa, ina malipo makubwa, lakini pia inakulinda na maadui zako hii saumu. Lakini jambo la sita ni maarifatu fadhlillah. Saumu yatufahamisha kwamba Mwenyezi Mungu ametufadhili sana, anatupenda sana, ametupa neema sana. Tulikuwa tunakula, tulikuwa tunakunywa, hatuna shida, hatuna nini, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukadiria kwamba kipindi kama cha mwezi huu tusile. Kwa hiyo mtu anafikiria, kumbe mimi kule nilipokuwa nakula nilikuwa niko vizuri, nilikuwa katika neema sana. Kwa hiyo anazikumbuka zile fadhila za Mwenyezi Mungu akifunga, kwa sababu mtu hawezi akajua thamani ya kitu mpaka akikose. Hivi sasa ndio tunaona umuhimu wa chakula, umuhimu wa maji, umuhimu wa nini, kwa sababu tumeshakosa. Kwa hiyo vile vile mtu anayeona hawezi kuona umuhimu wa kuona, lakini kipofu anajua thamani ya kuona. Mtu ambaye kwamba hasikii, anasikia, haoni thamani ya kusikia, lakini kiziwi anajua thamani ya kusikia. Mtu ambaye anatembea hakai siku moja akamshukuru Mungu kwa kumpa miguu, lakini kuna watu ni viwete, wanaona thamani kubwa ya wale wanaotembea kwa mguu. Wao viwete wanaona thamani yake ni kubwa sana. Sasa sisi tuna haja, kila haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupewa vitu hivi, wenzetu hawakupewa vitu kama hivi. Lakini jambo la saba ni huruma kwa hawa masikini. Mwenye shibe hamjui mwenye njaa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuletea saumu, saumu imejenga huruma katika nyoyo za wenye uwezo. Watu wote wenye uwezo wanawasaidia wasio na uwezo katika kipindi kama hichi. Hichi ndio kipindi, na ni haki yao kufanya hivyo, kwa sababu yeye Mtume mwenyewe alikuwa kipindi cha Ramadhani ndio alikuwa karimu sana. Mtume alikuwa karimu, lakini ukarimu wake zaidi ulizidi Ramadhani. Kwa hiyo wenye uwezo kwa kipindi hichi ni makarimu sana, ni haki yao, kwa sababu ndio suna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamfuata kiongozi wao Mtume Muhammad. Kwa hiyo mtu mwenye uwezo kumsaidia asiye na uwezo kipindi hichi ni sawa sawa zaidi, kwa sababu ndicho kipindi ambacho Bwana Mtume alikuwa yeye kipindi kama hichi ni karimu sana kwa miezi mingine. Kwa hiyo wale wenye uwezo wanaiona hali kwamba mwezi huu wote wanakaa nao na njaa, na vitu wanavyo, hela wanazo, kwa hiyo wanaona. Lakini kuna hali inaonekana, kuna baadhi ya mataifa watu wamekufa na njaa kama Somalia kule, Sudani za Kusini. Kwa hiyo wale wenye uwezo wanapata ile huruma kuwasaidia wasiokuwa na uwezo. Lakini vile vile tahqiq, kuhakikisha adala kipindi hichi cha saumu. Hakuna ibada inayofanya uadilifu kuliko saumu. Katika katiba ya nchi yetu binadamu wote ni sawa, kiko kipengele hicho, lakini ule ukifuatilia binadamu wote ni sawa katika saumu. Saumu atafunga kiongozi, atafunga raia, saumu atafunga tajiri, atafunga maskini, saumu atafunga mwanamme, atafunga mwanamke, hakuna atakayeacha saumu. Hii ndio usawa. Lakini usawa huu ukiupeleka sehemu nyingine unaona hauko. Sasa binadamu wote sawa, mtoto wangu mimi anasoma shule ya kata, wengine wanasoma Marekani, unaona usawa haupo. Lakini kwenye saumu watu wote ni sawa, uadilifu upo, watu wote wanafanya jambo kwa wakati mmoja, nidhamu moja, watu wote ni wamoja, wanafuturu pamoja, wanakula pamoja. Na hivi sasa imebadilika. Zamani alikuwa watu kule kufuturu pia ilikuwa mila yetu sisi wa Tanzania, ilikuwa twafuturu nje. Hakuna mtu anayefuturu nyumbani kwake ndani zamani. Na mtu akipita pale, bwana, mbona umechelewa, unakwenda bwana, karibu kwanza futuru kwanza alafu ndio wewe. Hii ilikuwa ndio hali. Lakini mambo yamebadilika hivi sasa, kila mmoja nyumba moja, Kila mmoja na chumba chake, anafuturu chumbani kwake, na nyumbani moja wamepanga wapangaji sita, wapangaji 10, lakini kila mmoja na watoto wake wawili ametulia. Hawawezi kusema jamani, tubadilisheni mazingira kwa hii Ramadhani, sote tukusanyikane pamoja, tufuturu mahali pamoja. Huu utamaduni huu ulikuwepo wakati wa nyuma, watu wote walikuwa wakifuturu katika mahali pamoja. Lakini vile vile ya tisa, himayatul mujtamaa minashurur, tunaulinda jamii yetu. Saumu imekuja kulinda jamii yetu na shari, mambo maovu. Watoto wetu wakiwa wadogo wanajitahidi, wanasema baba, leo mimi nafunga. Usimuache hivi hivi, usimuache hivi hivi. Kafunga mpaka jioni mtoto wako mdogo, mtafutie zawadi, mpe, kwa sababu akizoea kufunga umeshamtengeneza katika jambo kubwa mno, umemlea katika kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kuna watoto wanafunga mwezi mzima, pia nguo za sikukuu anakosa. Hii ni kosa sana kwa wazazi. Wacha zile nguo zake za sikukuu, lakini muandalie zawadi maalumu kwa yeye kuwa amefunga. Umemtengenezea malezi mazuri, malezi ya kufunga. Malezi haya ni malezi makubwa. Waliofanikiwa hivi sasa, watoto wetu wengi hawawezi kufunga, wengi wanakula shekhe, sisi hatujui tu, lakini huko mitaani, vijiweni, nini, watoto wengi wanakula. Lakini sasa ukifanikiwa kimalezi, mtoto wako akafunga, akajitahidi, amefunga, alafu wewe unamlipa, unampei vile akifunga, wewe unapei, unampa kitu, ajitahidi aendelee kufunga, ni jambo kubwa sana. Hakuna malezi makubwa kama kumpa mtoto malezi ya saumu. Umemlinda sana yeye katika maisha yake, atakuwa amefanikiwa, amefaulu kwa kuipata saumu ya Ramadhani. Lakini mwisho, hekima ya mwisho ni kujikinga na afya. Saumu, pata afya kupitia saumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu tasihu, fungeni mtapata afya. Saumu ndiyo kinga kubwa. Maradhi mengi tunayokuwa tunayo basi tunajisaidia na saumu, kwa sababu unapofunga kwa mwezi mmoja unaupumzisha mfuko wa chakula na ile mashine inayosaga chakula kwa muda wa mwezi mmoja. Watafiti wa kisayansi wanasema mtu atakayepumzisha mfuko wake wa chakula kwa muda wa mwezi mmoja ana uwezo wa kuishi mwaka mmoja bila kupata maradhi ya ajabu ajabu kwa sababu ya kufunga ule mwezi mmoja. Kwa hiyo ni kinga kubwa saumu ya maradhi, ni kitu cha kumpa mtu afya. Kwa hiyo saumu ina malengo kama matatu: ina malengo ya kiroho, ina malengo ya kiafya, lakini ina malengo ya kijamii. Umoja, nidhamu, uadilifu, haya ni mambo ya kijamii. Uchamungu, subra, takwa, sijui ikhlas, ni malengo ya kiroho. Kuna malengo ya kiroho, kuna malengo ya kijamii, lakini kuna malengo ya kiafya. Ni katika malengo ya somo. Afya ya mtu anayefunga na mtu asofunga ni tofauti. Kukaa wewe mwaka mzima ukaoverdose, unakula mwaka mzima, shekhe, utapata maradhi mengi, makansa yatakuja, vitu gani vitakuja. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika saumu. Mwenyezi Mungu atupe kheri za saumu. Mwenyezi Mungu saumu yetu aijalie ni makbul, tukubaliwe saumu yetu iwe ni sababu ya kuingia peponi saumu hii. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam walhamdulillah.